Radiamali ya jamii ya kimataifa kwa ushirikiano wa utawala ghasibu wa Israeli na Marekani. Wawakilishi wa Misri na Russia katika Umoja wa Mataifa wamesisitiza juu ya ulazima wa jamii ya kimataifa kukabiliana na jinai za utawala wa Israeli. Osama Abdel Halek, balozi na mwakilishi wa kudumu wa Misri katika Umoja wa Mataifa, amesema Jumanne ya tarehe 21 Mei kwamba nchi yake inapinga vikali hujuma na uvamizi wa Israeli dhidi ya mji wa Rafah na inasisitiza juu ya ulazima wa kusitishwa hujuma na mashambulio hayo ya Israeli. Abdel Halek ameongeza kuwa kuendelea hujuma na uvamizi dhidi ya ukanda wa Gaza kutasababisha kusitishwa misaada ya kibinadamu na hatua za kibinadamu katika ukanda huo. Mwakilishi wa kudumu wa Misri katika Umoja wa Mataifa kadhalika amesema kuwa kuna mambo yanayotokea huko Rafah ambayo ni jinai dhidi ya binadamu na kwamba jamii ya kimataifa inabeba dhima na masuala ya hilo. Vassily Nebenzia, balozi na mwakilishi wa kudumu wa Russia katika Umoja wa Mataifa, pia aligusia katika kikao hicho cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu kifurushi cha dola bilioni 26 cha misaada ya Marekani kwa utawala wa Kizayuni na kubainisha kwamba Tel Aviv inapokea makombora na mabomu mapya kwa ajili ya kuangamiza maisha ya Palestina. Katika radiamali yake kuhusiana na kuendelea jinai za utawala ghasibu wa Israeli zinazofanywa huko Gaza kwa himaya na uungaji mkono wa madola ya Magharibi, hususan Marekani, mwakilishi huyo wa kudumu wa Russia katika Umoja wa Mataifa ametaka kuweko mashinikizo zaidi ya kimataifa dhidi ya Washington na Tel Aviv. Tangu kuanza mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza ambayo katika miezi ya hivi karibuni yamesababisha mauaji halaiki na kuharibiwa miundombinu ya kiuchumi na kiafya kwenye eneo hilo, nchi huru na zisizokubali kuburuzwa zimechukua hatua kubwa kukabiliana na Wazayuni katika uga wa kimataifa. Mashtaka ya Afrika Kusini dhidi ya utawala wa Kizayuni kwenye mahakama ya kimataifa ya haki ya ICJ iliyopelekea kupendekezwa ombi la kutolewa hati ya kukamatwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni na waziri mkuu wa vita wa utawala huo, ni matokeo ya hatua madhubuti zilizochukuliwa ambazo bila shaka ni mafanikio ya ushirikiano na uchukuaji wa hatua za pamoja za mataifa huru. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amekasirishwa mno na hatua ya mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa jinai ya kutaka kutolewa hati ya kukamatwa kwake pamoja na viongozi wa Hamas kuhusu madai ya uhalifu wa vita katika mzozo wa Gaza. Kadhalika, kupitishwa kwa rasimu ya azimio la wanachama kamili wa Palestina katika Umoja wa Mataifa ni miongoni mwa hatua zilizofikiwa na juhudi za nchi huru baada ya miaka mingi ya kuzuiwa na Marekani. Hatimaye hivi karibuni Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipiga kura kuunga mkono rasimu ya azimio la wanachama kamili wa Palestina katika asasi hiyo. Hotuba za wawakilishi wa Misri na Russia katika Umoja wa Mataifa zilizowaunga mkono wananchi wa Palestina na kulaani jinai za utawala wa Kizayuni ni ishara ya kuundwa kambi mpya katika matukio ya kimataifa ambapo Marekani na waungaji mkono wake wa nchi za Magharibi sio watoaji maamuzi wakuu katika hilo. Matukio ya Gaza baada ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa yamepelekea kuzidi kutengwa utawala wa Kizayuni na kuzingatiwa matakwa halali ya wananchi wa Palestina. Russia, China na Afrika Kusini ni miongoni mwa nchi zinazotilia maanani hali ya Palestina na watu wa Gaza katika siasa zao za nje na hazikubali propaganda za daima za nchi za Magharibi kuiunga mkono kikamilifu Tel Aviv. Utendaji wenye uratibu wa jamii ya kimataifa dhidi ya utawala wa Kizayuni kwa namna fulani umekuwa na tija ya sera madhubuti na adhirifu za kigeni za Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika kuunga mkono haki halali za watu wa Palestina katika miaka ya hivi karibuni, ambayo imekuwa na nafasi nzuri katika kuifanya jamii ya kimataifa na nchi huru kuwa na uzingatiaji wa hali halisi ya mambo katika eneo. Vile vile, Umoja wa Mataifa umepeperusha bendera yake nusu mlingoti ikiwa ni ishara ya heshima kwa wahanga wa ajali ya helikopta nchini Iran iliyowahusisha Rais Ibrahim Raisi, Waziri wa Mambo ya Nje Hossein Amir Abdullahian na maafisa wengine wakuu. Bendera ya Umoja wa Mataifa ilipepea nusu mlingoti Jumanne baada ya kufanyika marasimu katika makao makuu ya umoja huo mjini New York, ambako Said Iravani, mwakilishi wa kudumu wa Iran kutoka Umoja wa Mataifa, na naibu wake Zahra Ershad walihudhuria. Marasimu ya kuwaenzi mashahidi Rais Ibrahim Raisi na wenzake waliokuwa nao pamoja ilifanyika Jumanne kwenye makao makuu ya UN baada ya Katibu Mkuu Antonio Guterres kuwasilisha ujumbe wa rambirambi na salamu za pole kwa wananchi wa Iran na serikali kufuatia ajali ya helikopta iliyotokea Jumapili iliyopita kaskazini magharibi mwa Iran na kupelekea kufa shahidi Rais na maafisa wengine wa ngazi za juu.
Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile vikosi vya Israeli vimejipenyeza zaidi ndani ya kambi ya wakimbizi ya Jabalia kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kufanya mashambulizi kwa kutumia ndege za kivita na vifaru. Katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia, jeshi la Israeli lilitumia matingatinga kuyasambaratisha maduka na majengo mengine karibu na soko kwenye operesheni inayoendelea iliyoanza wiki mbili zilizopita. Israeli inadai kuwa imerejea kwenye kambi hiyo ambako miezi miwili iliyopita ilidai kuwa ilisambaratisha kundi la Hamas. Hayo yakijiri, Wizara ya Afya ya Palestina imeripoti kuwa vikosi vya Israeli vimewaua Wapalestina 7 baada ya kuvamia mji wa Jenin katika ukingo wa Magharibi. Watu hao wameuawa wakati jeshi la Israeli likisema kuwa limefanya mashambulizi ya anga yaliyolenga maeneo 70 ndani ya saa 24 kwenye ukanda wa Gaza. Mbali na watu 7 waliouawa Jenin, Wizara ya Afya ya Palestina imesema watu wengine 9 wamejeruhiwa Ramallah, na miongoni mwao wawili wana hali mbaya. Awali jeshi la Israeli lilitangaza kuwa limeanzisha operesheni ya kupambana na ugaidi mjini Jenin. Shirika rasmi la habari la Palestina Wafa limeripoti kuwa miongoni mwa waliouawa ni daktari bingwa wa upasuaji Osaid Jabarin wa hospitali ya serikali mjini Jenin. Limewataja pia mwanafunzi mmoja na mwalimu kuwa ni kati ya waliouawa. Vilevile shirika la Umoja Mataifa la wakimbizi wa Palestina limetangaza kusitisha usambazaji wa chakula mjini Rafah mnamo wakati ugavi wa misaada ukizidi kupungua na hali ya usalama ikisalia kuwa tete. UNRWA imetoa tangazo hilo kupitia mtandao wa X bila kutoa maelezo zaidi. Shirika jingine la Umoja Mataifa la mpango wa chakula WFP lilionya siku ya Jumanne kwamba operesheni za kiutu kwenye ukanda wa Gaza ziko ukingoni kushindwa. Sasa pia nikurudishe barani Afrika ambapo huko msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Brigedia Jenerali Sylvain Ekenge ametaja jina la Marekani watatu aliyehusika kwenye jaribio la mapinduzi lililoshindwa mjini Kinshasa. Jenerali Ekenge amelieleza shirika la habari la The Associated Press mshambuliaji huyo watatu ametambulika kwa majina ya Tyler Thompson. Haikuweza kufahamika mara moja ikiwa Thompson ni miongoni mwa watu waliokamatwa au kuuawa siku ya Jumapili kufuatia shambulio la kwenye ikulu ya rais na jingine kwenye makazi ya mshirika wa karibu wa rais Felix Tshisekedi. Wakati huo huo, familia ya kiongozi wa shambulio hilo Christian Malanga imekusanyika mjini Utai, Marekani kuomboleza kifo chake baada ya kuuawa kwenye majibizano ya risasi. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema haiwezi kuthibitisha ikiwa Malanga ni raia wa nchi hiyo. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.